Nize omwichukhulu wa Zebedi. Zebedi yabe niyerusia omutoka mutinyu zaidi.
Ambia msee wa Facebook wote. Sasa
Nitatumia yako extension yako. Sinafanya.
Mutoka ikwo bibi balimo,
nataka
Ona.
bibi balimo, bibi benjaka balimo, nerusia omutoka.
nataka uangalie huko.
Omutoka ikwo ngorwa winono wirusie mwitale kutela tawe.
Ambia msee wa mic angalie huko bana. Huyu wa mic huyu.
Nengorwa lwinolu wicha khuwebwa omundereva okhwirusia omutoka kwa Kutela tawe.
Hapo siko sawa.
Niyanja musaire lita lya Kutela Zebedi uchie nierusia omutoka mutinyu. Nize Daniel Kutela Zebedi osikale.
Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu yetu matakatifu ambayo yamekalia ibada ya kukaa yangu, kanisa la nyanya yangu la Jeshi la Wokovu na wote ambao wamekuja kutufunga kamba.
Hebu enda mbele.
Bwana Yesu apewe sifa.
Enda huyu akuje huku mbele bana.
Bwana Yesu ainuliwe.
Aongelee huku mbele.
Bwana apewe sifa.
Kuja ongelea huku mbele.
Nikisimama hapa kwanza narudishia kanisa shukrani, maana mmesimama na sisi katika hii boma. Bwana Yesu apewe sifa. Mmetushika mkono, wengine tumekuwa mbali, lakini tumekuja tumepata mmesimama katika boma. Bwana Yesu apewe sifa. Majina yangu niitwa Morino Ngadi, nikiwa Kitale. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa hapa naitwa Maureen Imbati. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Beverly Adisa. Mimi kwangu nimekasirika, maana nimepotesha kukaa yangu, na nikisimama mahali hapa kukaa yangu pale Ingambuho mahali hapa, maana kukaa yangu tena ni mdhaifu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeona mkiita ndugu na dada, sijaona kukaa yangu kwa ajili ya udhaifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninahitaji maombi, maana ninaona kanisa zote ziko hapa. Mnishike mkono katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Muombe jamii, maana tumevunjika, tumebondeka. Mti wetu mkubwa umeweza kukatwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sina mengi, nimewaambia majina yangu. Naitwa Morini Imbati nikiwa hapa, nikiwa Kitale naitwa Morini Ngadi. Mbarikiwe, sina mengi.
Asante sana. Wacha tupate introduction. Ukisema jina unaenda kukaa, wachache tu wabaki hapo.
Songa mbele.
Na nyinyi mmeenda shule, nikisema jina ni jina.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Naitwa Melvin Msimbi, mtoto wa Beverly na Adisa. Mimi nina uchungu, nimepoteza mtu nilikuwa nampenda, mtu alikuwa nguvu yangu. Ule ningepigwa na mtu yeyote, ningempigia simu tu moja, angefika. Sasa roho yangu kuna huzuni sana. Mamangu pia ana nguvu, sista zangu pia wana nguvu. Kwa mfano, hatuna nguvu sisi wote.
Introduction.
Tukeni tu kwa maombi, because tunataka tu hiyo maombi ndio itatusaidia to move on. We cannot even heal because we lost. Nawapenda wote, maombi tu mtuombee. Asanteni.
Introduction.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Lewis Msimu, mtoto wa Mary Saisi. Ningependa tu kusema rest in peace Kuka.
Next.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Sheila Imbisa, mimi ndio mama Zebedi. Rest in peace Kuka. Huyu ni Trevor. Anawasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Kuka alikuwa rafiki yake sana na rest in peace. Anaitwa Franklin Obunyasi. Barikiwe sana.
Asante. Ukimaliza unaenda kukaa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Marion Ahono, mtoto wa Dorcas. Rest in peace Kuka.
Jina tu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina najulikana kama Lilian Wanjala, mjukuu wa Veronica. Tumepoteza Kuka, Kuka rest in peace.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gladys Mirengo, mjukuu wa Veronica Onyando. Kuka rest in peace.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Donaldson Abuse. Kuka rest in peace.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zephania Nyakwaro. Kuka rest in peace.